Alipokuwepo Fuentes, angalia mguu wake hapa, ni wakati mpira unatoka, angalia na nafasi ya mwamuzi. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mguu wa Fuentes ulikuwa nyuma na ukaenda kuua offside ambayo kwa wakati huo Ateba alikuwa kwenye onside position.
Offside ya Ateba.
Kwa hiyo kamera ya nyuma ilikuwa inaonyesha kwa engo hiyo, lakini kwa hapo unaona kabisa Mohamed Mkono eneo aliokuwepo na mshambuliaji.
Clear. Yaani malizia kwanza, unasubiri usifiwe kwamba teknolojia ya Azam TV inamaliza hapo hapo katika viwanja vinavyowezekana kufanyika hivi.
Basi imeenda hivyo vizuri.
Malizia.
Kwa hiyo hapo unaona kuna faida nyingine technically. Azam wakitoka wanatoka na walinzi wao wote. Pasco anahusika zaidi kwenye kutengeneza. Wakati huu mshambuliaji katoka kwa drive kwenye eneo hili kaja upande huu huku ambao anajua kuna shimo kwa sababu Pasco hayupo. Ilipopigwa kwenye ile eneo inatakiwa mtu afunguke kutoka ndani. Kwa alivyokuwa peke yake amekat faida ya kuweza stability ya kuweza kutunza